Tendo la ndoa ni kitu kimoja kitamu sana endapo kikafanywa kwa kufuata utaratibu. Lakini unapofanya kwa kukosea utaratibu tendo la ndoa ni kitu namba moja kinachoongoza kwa kusababisha maambukizi mbalimbali ya kwenye mfumo wa uzazi. Kwa hivyo, ili ufurahie utamu wa tendo la ndoa wewe na huyo mwenzi wako, basi zingatia hivi vitu au zingatia utaratibu huu ili kuenjoy tendo la ndoa. Jambo la kwanza, kabla ya kuanza kushiriki tendo la ndoa, hakikisha wewe na mwenzako wote mnazingatia usafi wa mwili. Sina maana kwamba mnaweza mkawa wachafu, hapana, lakini nitatolea mfano. Mfano, kuna wale wengine mpenzi wake anatoka mbali, sehemu ya mbali, alafu anakutana sehemu kwa ajili ya kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo huko njiani alikopita jasho zimemtoka, ameshikana na watu mikono, halafu mnarudi kwenye tendo la ndoa hivyo hivyo akiwa na jasho anataka kukuingilia au kukushika sehemu zako za siri, ambapo anasababisha au ni sababu kubwa sana ya kupelekea mtu kupata changamoto ya PID, ya kupata fungus ama kupata UTI za mara kwa mara. Lakini unakuta kuna mtu alipiga mswaki toka asubuhi, alafu jioni ndio linakuja kuonana katika tendo la ndoa. Hivyo hivyo anataka aje akunyonya tena sehemu zako za siri, hali ambayo inapelekea kuhamisha bakteria wachafu sana kwenye sehemu zako za siri, mwisho wa siku kusababishia maambukizi. Lakini jambo la pili, zingatia maandalizi ya kisaikolojia au maandalizi ya kiakili. Tendo la ndoa ni sehemu ya furaha na furaha huwa inaanzia kichwani. Unakuta kuna siku mtu hauko comfortable kwenye kushiriki tendo la ndoa, kwa hivyo inakulazimisha hivyo hivyo ili umridhishe tu mpenzi wako kwa sababu kataka, au mume wako kwa sababu kataka tendo la ndoa, inakulazimisha kuingia hivyo hivyo kwenye tendo, hali ambayo inakusababisha wewe kwanza kwako mwanamke uwe mkavu ukeni. Unapokuwa mkavu ukeni, inakusababishia kupata michubuko mbalimbali, hali ambayo husababisha maambukizi ya mara kwa mara. Lakini unapomaliza tendo la ndoa, jitahidi sana kwanza kabisa kujisafisha kwa maji safi na salama. Lakini jambo la pili, jitahidi sana unapojisafisha kwa maji safi na salama, usitumie vitu vya kemikali, kwa mfano kama vile sabuni, kwa mfano kutumia kama vile vitu mafuta, ambapo unakuwa unatumia kujisafishia sehemu zako za siri, hali ambayo inakusababishia kupata maambukizi ya mara au kuua wale bakteria wazuri wa kwenye mfumo wa uzazi ambao wanatumika kukulinda na changamoto mbalimbali za kwenye mfumo wa uzazi. Lakini unapomaliza tendo la ndoa hakikisha unaenda kujisaidia mara baada tu ya kushiriki tendo la ndoa, na maanisha haja ndogo. Inasaidia sana kuflash, hata kama ulikuwa umepata bakteria wabaya kwenye mfumo wako wa njia ya mkojo, kuweza kuwaflash wale bakteria ili kukuepusha na maambukizi mbalimbali ya tendo la ndoa ikiwemo UTI. Lakini kama unapata changamoto ya maambukizi ya mara kwa mara kila unapomaliza tendo la ndoa au kila unaposhiriki tendo la ndoa, hebu jaribuni kufanya vipimo wewe na huyo mwenzi wako, ama kukutana na mtaalamu wa afya, kwa sababu huwa ni kiashiria kibaya cha kwenye mfumo wa uzazi ambayo inaweza ikakupelekea hata changamoto zingine za kansa ya shingo ya kizazi. Kama unaona kila ukimaliza kushiriki tendo la ndoa, basi jitahidi kawaone au kamuone mtaalamu wa afya au kafanye vipimo ili kupata matokeo bora kwenye hiyo changamoto. Sasa kwa lengo la kupata utamu wa tendo la ndoa wewe na huyo mwenzi wako, hebu jaribu kuzingatia baadhi ya huo utaratibu nilioelezea ili kuepusha changamoto mbalimbali za kwenye mfumo wa uzazi.